Tunaishi katika kipindi kigumu kweli kiupande wa uchumi, hali zimekuwa mbaya, lakini haimaanishi ikiwa uchumi umezorota na hali zimekuwa mbaya tuvuke mipaka ya Mwenyezi Mungu tukatafute riziki katika haramu. Na kile kidogo ambacho kwamba chatutosheleza, chatuendeshea maisha, madamu unapata inshallah ni kipande cha mkate na sehemu ya kuweka ubavu inatosha. Si lazima meza yako ije vyakula 10. Kile kidogo kikakutosheleza ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake na al-Imam al-Hakim katika mustadrak yake, asema ma qalla wa kafa khairun mimma kathura wa alha. Kile kilichokuwa kichache na kikatosheleza ni bora kuliko kingi alafu kikachezewa. Kwa hivyo kile kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tumuombe tutilie baraka ndani yake, tutoshelezeke nacho. Kweli hali ni ngumu, lakini tusikimbilie kwenda kufanya miamala ya haramu.